Baada ya story ya Zuchu pamoja na mrembo Rita, ex wa msanii Diamond Platnumz, au tunaweza kusema mchepuko wa msanii Diamond Platnumz kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Bana, watu wengi sana wamejitokeza kwa ajili tu ya kumtetea Rita na kudai kuwa ni mwanamke ambaye anaweza kumudu sana msanii Diamond Platnumz. Unaweza kuona sakata lote lile ambalo limetokea la mrembo Rita kumtukana sana msanii Zuchu kwenye mitandao ya kijamii mpaka kufikia hatua ya kumtukana mama mzazi wa Zuchu. Bana, lile sakata watu wengi walifikiri au walidhani msanii Diamond Platnumz huenda akaongea jambo lake kwenye mitandao ya kijamii au akaenda kuongea na mrembo Rita ili mradi tu asimtukane Zuchu, kwa sababu tunafahamu Zuchu bana, tunaweza kusema ni bibi harusi mtarajiwa, ni mpenzi halali kabisa wa msanii Diamond Platnumz, na hivi karibuni wanakwenda kufunga ndoa, lakini Diamond ameendelea kukaa kimya. Sasa siku ya leo mrembo mwanadada Wema Sepetu ameamua kumtetea Zuchu kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuulizwa kuhusiana na tetesi ambazo zinamhusisha msanii Diamond Platnumz kutoka kimapenzi na mrembo Rita, huku akiwa katika mahusiano ya kimapenzi na Zuchu. Wema Sepetu alijibu lile swali na kudai kuwa wanaume siku zote wameendelea kuwa wale wale na siku zote msanii Diamond hawezi kubadilika, na anampongeza sana Zuchu kwa hatua kubwa ambayo ameendelea kuifanya, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye ataweza kumvumilia msanii Diamond Platnumz. Yeye binafsi Wema Sepetu anakiri alishindwa matukio ambayo Diamond alikuwa akimpiga, na hivyo basi amempongeza sana Zuchu kwa namna ambavyo ameamua kuvumilia na kuyapotezea yale mambo yote ambayo Diamond Platnumz amekuwa akimfanyia. Ukiangalia Diamond yupo na mahusiano ya kimapenzi na Zuchu, lakini alikwenda kuchepuka kwa mrembo Rita mpaka Rita amekuja kuchafua kwenye mitandao ya kijamii na kuonesha message zikimuonesha msanii Diamond Platnumz akiendelea kumbembeleza na kuonesha ni kwa namna gani Diamond Platnumz alikuwa bado anamhitaji mrembo Rita wawe naye katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa Wema ameamua kumtetea Zuchu kuwa ni mwanamke wa shoka, lakini pia kwa namna ambavyo ameendelea kumvumilia msanii Diamond, basi huenda wakafika mbali, lakini Diamond mambo ambayo anamfanyia msanii Zuchu basi ni mambo mabaya sana, lakini pia atakuja kujutia endapo atampoteza huyu Zuchu, kwa sababu ndiye mwanamke wa pekee ambaye amemvumilia kwa kipindi chote hicho. Na Wema Sepetu amedai kuwa Diamond akiachana na Zuchu hawezi tena kuwa na mwanamke ambaye atamvumilia matukio yake ambayo amekuwa akiyafanya mabaya kwa wanawake ambao anakuwa nao kwenye mahusiano ya kimapenzi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.